We mtoto wewe, ha? Hebu mcheki mtoto ulivyokuwa mzuri. Nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu. Unajua Madenge, hadi nimelipia hewa ya kupumua ili niweze kukupata we mtoto, niweze kuongea na wewe, namna ambavyo unavyopendeza, namna ambavyo unavyomvutia Madenge, ha? Eti niambie, ni kitu gani ambacho unakitaka ili uweze kukaa na mimi na kuweza kupata moja mbili tatu kutokana na pesa ile niliyokuwa nayo. Unajua Madenge, nimekaa nikajiuliza kama dunia ingekuwa na watoto wazuri kama wewe, ina maana kina Madenge tusingepata shida. Ha? Basi hata nilijue jina lako tu. Unajua nikilijua jina lako mimi tayari limeshanipatia cheo Madenge, tayari nitakuwa nimeshaomoka. Ha? Kuipata tu namba yako. Unajua kila mshikaji anataka kuwa na uwe mtoto, lakini hawezi kukupata. Madenge, nimejivisha mabomu kweli.
We kaka, unacheza na moto, moto utakuunguza. Nikwambie tu, moto utakuunguza. Hapa nilipo nimefungiwa vikamera kila mahali. Hapo alipo anazumu kila kitu. Nikwambie tu, Madenge. Basema unaitwa Madenge, angalia asikudengerue, kwa sababu ni bausa, yaani ni bausa. Acha mchezo, alilipa mahari. Ananilinda kwa mitambo maalum. Sasa we cheza na mke wa mtu. Mke wa mtu ni sumu, Madenge. Kaa mbali na mke wa mtu. Ha? Madenge, umekaa unaongea hapa, unanisomesha pale na pale, lakini ujue mimi ni mke wa mtu. We nenda tu huko, utapata mwanamke mwingine. Wachana na mimi Mbiritos. Nina bwana. Mbiritos nina bwana. Anabeba
Mbeba vyuma kwani mlinzi tena jamani? Ha? Sikiliza nikwambie wewe, mke wa mtu kitu gani? Mke wa mtu wakati nakupa vinono, ha? Nakulisha vinono. Hebu angalia, sikiliza nikwambie, unajua hujajijulia, hujajipatia namna ambavyo unatakiwa uwe. Nahisi huyo jamaa anafanya matumizi mabaya na wewe, alafu wewe hujajua. Madenge, niko hapa nakwambia, nipe nafasi. Umesikia Mbiritos? Nipatie nafasi bwana, nikuonyeshe namna ambavyo Madenge naweza nikakutuza ukatuzika. Huyo jamaa hata kama anabeba vyuma, mi mwenzake nakula vyuma, yaani ndani yangu nina vyuma, niko tayari kupambana naye, lakini ili mradi uwe mtoto nikupate. Niambie basi, umemkubali Madenge? Ha? Unajua mimi kwangu nitakulinda kama malaika, kama mboni ya jicho langu, jinsi ambavyo ninavyoilinda ndo nitaka. Huyu mwanamke anitafutia kesi nini? Nakwambia nitampangua, nitampangua hata nijue mie Tobias ndo mwenyewe yani. Anataka kuniletea chefu hapa. Yaani mimi nimemtuma, nimetema mate pale amekauka, alafu yeye mwenyewe hajatokea. Ananijua vizuri. Ngoja nifike huko atajua ajui. Atanijua mi Tobias ni nani. Silete wazimu kabisa. Nilijua tu kuna mtu anamsomesha remani, afu mwangalie ule falamaji mwenyewe kajilegeza mwenyewe, hanijui vizuri mimi. Hajui kwamba ule mwanamke mimi anamtunza. Ana kazi tu ya kuparamia paramia wake za watu. Nishamwambia kwanza huyu mwanamke asiongee na mtu yoyote. Tobias tu ndo mmiliki halali. Ngoja niende sasa. Ha, wanafanya mchezo hawa.
Madenge, wacha mimi niondoke. Madenge, huyo mume wangu anapiga. Madenge, yaani usinisogelee hata siku moja, niache tu. Huyo mume wangu atakurukia. Ulishawahi kuona helikopta ikiwa inampasua mtu ikianguka mghafla? Yaani ndivyo utakavyokuwa. Hiyo sura haitofahamika, Madenge. Kwa heri, wacha niwahi nyumbani.
Ise, sikiliza nikwambie wewe, wacha woga. Madenge nina kifua. Huyo nitapambana naye wewe. Wewe si umesema mbeba vyuma bwana? Mbeba vyuma wa kazi gani? Unafikiri wana kazi, wana shughuli ndefu? Basi mimi nitaimaliza ndugu yangu. Helikopta gani niangukie ndugu yangu? Huu mwili unauona, yani huu mwili unafikiri umejengwa yani kiajabu ajabu? We ngoja uone nitakavyodondosha moja moja. Ah, yani mtoto huyu jamani, angejua anavyonichanganya. Hebu angalia namna alivyoondoka. Ai, Madenge lazima nifuate, yani lazima nifuate, ndoano lazima niitupe hapa. Jamaa atake asitake, mke wa mtu kitu gani? Eh? Kama wanasema mke wa mtu sumu, sisi ndo maziwa yenyewe tutaikata hiyo sumu. Ama kojo, manake hata kojo pia linakata sumu. Eh, ngoja aone.
Ah, mtoto mzuri bwana. Ah, Cheusi dawa, viumbe wadimu sana kuweza kupatikana katika nchi hii kwa sasa.
Oya, mshikaji, ulikuwa unafanya nini na yule mwanadada? Hmm? Ulikuwa unafanya naye nini? Nakuuliza, unamjua yule nani? Unamjua nani bwanake? Ulikuwa unafanya naye nini? Eti sinakuuliza wewe. Sitaki kuleta dharau wewe. Ukiona vya watu hapa mjini jua vimetengenezwa. Sio unakuja unaparamia tu. Umesikia wewe Jokeli?
Kwani nani wewe tena jamani, mbona unaleta mazinga umbwe hapa? Yule mtoto wewe umuoni? Yule mtoto mimi nilikuwa namsomesha ramani, unajua. Nilikuwa namtaka kwa kitabu kirefu, yani kaniambia ana date na boya mmoja hivi. Huyo boya sijui anabeba chuma, sijui anakula chuma. Mimi nikamwambia mimi nazimumunya ndani ya tumbo langu iko chuma. Nimuone huyo boya sasa, lakini yule mtoto lazima nimege. Hey, sasa mbona unanipiga ese mshikaji wangu? Yaani umenipiga mpaka mkojo umepita bwana. Vipi kuzalilishana, mambo gani haya jamani? Nakwambia hivi, ukiona vya watu viache. Yule mke wangu mimi unakaja unamsimamisha hapa. Eh? Koje huja kupita leo? Nakwambia nitaponda hicho kichwa. Ng'ombe kabisa wewe. Unasikia wewe?
Bwana, hata jina lako hatulijui. Unaitwa nani mwenzetu? Manake ulivyoletwa hapa yani kama umeangukiwa na gari. Nini kilikupata mwenzetu? Wapi umekutwa nayo majanga? Eh? Kwani ulivamiwa ama nini kilikupata? Hebu tueleze tujue, manake sikujua kama hata ungeamka ukaweza kukaa namna hiyo. Mm? Jina waitwa nani wewe?
Ah, kuna trekta liliniangukia ndugu yangu, lilikuwa limebeba container 40 feet. Unaona ijua wewe. Yaani liliniangukia vibaya kishenzi yani. Usinione hapa yani. Nimeponea chupu chupu nakwambia, mke wa mtu hilo container. Sumu ndugu yangu, sumu. Kama we mke wa mtu pia kakae mbali bwana. Mpaka nimepoteza jinsia zangu, sielewi tena jinsia zangu zilikoelekea. Kwanza hapa niambie, mimi jinsia gani? Eh? Mimi naitwa Madenge. Lakini ndugu yangu nimekutana na kontena hilo ndugu yangu, acha. Yaani limenikanyaga kweli kweli.
Mimi mwenyewe jinsia sijui. Sasa sikiliza nikwambie, kinachotakiwa hapa pesa. Pesa ndugu yangu, pesa. Ah? Manake tulivyokutibu midonda yako hiyo, hilo kontena sasa lilokuangukia. Mbona tujaliona? Nchi nzima hii. Kontena lingekuwa limekuangukia si tungepata habari we. Ah, unataka kujidai mwenda wazimu eh? Sasa anza kujipanga. Wakati kontena limekuangukia la pesa, utafute na pesa ya kutibika hapa. La sivyo nitakuchoma sindano ya kichwa badala ya sindano ya kalio. Nichezee vizuri we.
Madenge ishaingia choo cha kiume sasa. Hapa pesa natoa wapi? Na huyu bwana alivyoniangukia hata kuona sioni, jicho moja nakwambia linaangaza kama kitu gani yani. Hapa kama nina taa ya chemli vile. Sasa Madenge kilichobaki hapa kutoroka. Maanake hapa sikawi kontena jingine lije liniangukie. Yule anaweza kanchoma kweli sindano ya sumu wale. Hey, akajidai kakosea mshipa mara nga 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 sindano imeingia sikioni. Sishakufa tayari hapo. Ah, Madenge. Madenge lazima nikimbie. Ah, jamaa liniangukia kama helikopta imeanguka bwana. Yaani nilisikia kwa mbali. Nikasikia yani Israeli ananichukua, ananipiga chini, ananichukua, ananipiga hapo chini. Ah, Madenge nimekoma. Mke wa mtu sumu wewe. Hakuna maziwa wala nini yani. Ah, nitulie sasa.